Neno la mwezi huu, utavuka kwa imani.
The word of this month, you cross by faith.
Sema kwa imani nitavuka ng'ambo ya pili.
Say, by faith, I'll cross to the other side.
Na leo sikuoni tena kawaida.
And today, I'm not seeing you no more.
Ninaona ukivuka ng'ambo ya pili kirahisi sana.
I see you crossing to the other side very easily.
Kama ulikuwa mgonjwa unavuka ng'ambo ya pili kirahisi sana.
If you are sick, you are crossing over to the other side very easily.
Unapona sasa hivi.
You'll be healed right now.
Kama ulikuwa umefungwa unafunguliwa sasa hivi.
If you are binded, you will be delivered right now.
Kama ulikuwa uongei utaanza kuongea sasa hivi.
If you could not speak, you start to speak right now.
Kama ulikuwa huna kazi, kazi imefunguka na zinaanza kukutafuta sasa hivi.
If you did not have employment, the employments are delivered and you start to be called to work.
Unajua kuna watu mko hapa, hata mtu awe na mamilioni, hata akutana hasikii kukupa chochote kwa sababu ya vitu vilivyokamata maisha yako.
You know, there are people who are here, even when somebody has millions, when they meet you, they don't feel like giving you anything because of things that are holding your life.
Lakini leo vinakuachia kirahisi sana.
But today they will leave you very easily.
Na watu wataanza kujisikia kukupa kuanzia hapa hapa,
And people will start to feel like giving you from here.
kuanzia dakika hii hii.
As from this moment.
Kwa hiyo saizi ukiwa hapa usishangae watu kukupigia simu.
So now when you are here, do not be surprised when people call you.
Usipokee wakati ibada inaendelea.
Do not pick it when people are calling you.
Hata wapige ite mara ngapi.
Let them call how many times, it doesn't matter.
Lakini watu watajisikia kukupa kazi nzuri, watu watajisikia kukupa biashara nzuri, watu watajisikia kukutumia pesa nzuri, watu watajisikia kukufanyia kitu kizuri,
But people will feel like giving you good employment. People will feel like giving you good business. People will feel like sending you good money. People will feel like doing something good to you.
watu watajisikia kukukumbusha mambo mazuri.
People will feel like reminding you good things.
Hello.
Hello.
Sema leo leo.
Say today, today.
Sema sasa hivi. Kwa neno la mtumishi wa Mungu
Right now. By the word of the man of God, I'm delivered.
nimefunguliwa. Kwa neno la Mungu na kwa neno ambalo amemtuma mtumishi wake
By the word of God and by the word that he have sent his servant, I'm delivered.
nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.